Sare. So yeah, I'm happy with the game.
Okay, kwanza hongera sana.
Asante.
Kwanza unajisikiaje kukusanya watu wengi kama siku ya leo kwenye foundation yako?
Eh? Nimefanyaje?
Kukusanya watu wengi kama
Nimejisikia vizuri, wamenisupport kwa hali na mali, nimeona watu wengi wamejitokeza. Hiyo inanipa motisha sana kwa kitu nilichokifanya kwamba ni sahihi. Hicho ndo cha kwanza. Nimeona watu wameenjoy, watu wamefurahi, football nzuri, so inanipa motisha ya kufanya tena mwakani na miaka inayokuja mbeleni.
Tunajua kwamba unacheza mpira Brighton Albion ya Uingereza. So kuna support yote ambayo ulipata kupitia timu yako ya klabu?
Hapana, sipati, sijawashirikisha kwanza, hilo la kwanza. And hili nimefanya mimi kama mimi, sio nimefanya mimi na timu yangu, so maybe mwakani nikiwashirikisha maybe wanaweza kunisupport, lakini na imani nikiwashirikisha wanaweza kunisupport 100%.
Na pia kuna mpango labda kwenda mikoani kutafuta vipaji maybe?
Hili ni tamasha ambalo litakuwa linafanyika kila mwaka kuwakusanya wachezaji masuperstar kucheza tamasha kama hili, but tunawakaribisha watu wote ambao wako mikoani. Mwaka huu hatukuweza kuwakaribisha watu wengi sana wanaotoka mikoani kulingana na mwanzo uchanga wa hili tamasha. Na imani mwakani likishakuwa kubwa, tunaweza kukaribisha watu wote ambao wanatoka mkoani kuja kujumuika kuonyesha vipaji vyao.
Na pia ni thamani gani ambayo
Hatukutaka kuipeleka hata mkoani, hata nilikozaliwa ningeweza kuipeleka. Lakini ndo mara ya kwanza kama tulivyosema ni changa. Kwa hiyo mwakani tutapanga tunaifanyaje, itakuja idea nyingine, kwa sababu ni mara ya kwanza nimeona niifanyie katika mkoa wa Dar es Salaam ambako watu ni wengi wataitikia sana.
Kiujumla wewe umeridhika labda na umati kwa mara ya kwanza ulivyotengeneza, umeridhika na crowd ya watu iliyofika na umekwako wewe binafsi?
Yeah, nimeridhika na mashabiki.
Fanyika. Tunashukuru sana kwa watu wote ambao wamefika na washukuru sana media pia kwa kutuonesha support. Sio jambo dogo. Nashukuru kwa wachezaji wa timu yangu, lakini pia nawashukuru kwa wachezaji wa timu ya Aisha Masaka kwa kuamua kusupport. Wachezaji wote unaoona wakiwa wanacheza hapo, wengi wameitwa timu ya taifa, wengi wanacheza ligi mbalimbali, so hakikuwa kitu kidogo kabisa, na kuiconnect hii, kutengeneza hii ilikuwa ni jambo kubwa ambalo tumelifurahia. So mimi nimefurahi sana kuwepo hapa.
Ndio, kwenye upande wa entertainment, kwa maana burudani, watu wamekuona. Tupe experience yako ya kucheza football na wachezaji kama hivyo wa national team ambao umecheza nao.
Of course hawa ni professional footballers, mimi sio professional footballer. Lakini napenda kuahidi tu inayokuja nitakuwa nimejifua kwa hali ya juu sana. Nitacheza hata dakika zote. Yaani kwa mnisubirie kwa hamu, kwa sababu mimi ndo nitakuwa nayafunga yale magoli. Mmemwona Stumai anavyopitisha mpira huku na huku, ndo nitakuwa mimi hiyo inayofuata. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana, yes.
Ndio. Matokeo ni 2-2.
Ndio, tumeshinda mbili.
Na mmeshinda 2-2.
Tumeshinda mbili.
Mmeshinda mbili. Nikaona ile goli la pili ambapo mnafunga umeenda kupiga kama juda kwa mashabiki wao kule.
Ni muhimu sana. Tumeshinda hizi mbili. Naomba wakumbuke. Mimi sijui wao wamefanyaje, watajua wenyewe hiyo timu pinzani, lakini sisi tumeshinda mbili, yes.
Shauri yao. Staili ya ushangiliaji ile kama jude.
Ilikuwa hivyo.
Ulijiandaa au ilitokea?
Ilitokea tu. Mimi sinajua nina kipaji. Ilitokea tu, but it was very nice.
Ndio.
Yeah.
Wito wako sasa kwa wadau wengine ambao kuna baadhi ya wadau ambao wanasupport ikiwemo Azam Media, wito wako kwa wadau wengine next time ambapo mnafanya jambo kubwa kama hili, kwa sababu tumeona mna promote ukiacha ile kuchangisha, lakini mna promote vijana wengine wenye vipaji kuweza kuibua vipaji vyao.
Yeah. Na cha kwanza napenda kusema asante sana kwa wadhamini wetu wote. Wametuonesha nguvu kubwa sana kuanzia Azam TV, tuje Hyatt Kilimanjaro, Aisha Masaka Foundation wenyewe, Mira Me, The Amani Foundation. Support imekuwa kubwa, sanitary pads. Najua sio kitu kidogo, na hii imezidi kutuongezea nguvu. Hata tulivyoenda hatukutegemea tuliowapata na tumewapata. So kwetu ni a very big step, na tunashukuru sana kwa hiyo love na support ambayo wametuonesha.
Frida, Si tukio ni la kurudisha kwa jamii.
Yes. Ndio.
Leo kwa wachezaji, japokuwa wao sio wachezaji.
Celebrities wengine.
Kama walivyokuwa leo Rose na nani? Msanii Rose.
Of course, Rosa unajua ni timu Masaka. Sasa sijaelewa kocha wao kwa nini hajamuingiza uwanjani. Mimi Rosa aliniambia atawafunga watu wengi, vitu vingi sana. Kwani nilikuwa namuogopa namsubiria. Sijui kocha aliona kitu gani, lakini of course tuna hamu itaendelea kuwepo wengi na watafanya kama ulisoma, tulisema ni All Stars Football. So tunataka.
Tuwaendelee kuwa push hata hawa waliokuja hapa mabinti wadogo, natamani wawaone wale All Stars na kuwa inspired. Kwa hiyo hii ilikuwa jambo la muhimu sana kwetu. Yeah. We good.